Direct kutoka Sabasaba, ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 2024, and of course leo tunasherehekea Sabasaba, waga ni mapumziko siku ya leo, na kama ambavyo unaona watu ni wengi sana ambao wamefika hapa kwa ajili ya kujionea maonesho ya biashara ya 48, na hapa biashara mbalimbali zinakuwa ziko humu ndani, kuanzia mabenki, kuanzia mashirika ya utangazaji, lakini pia vile vile wafanyabiashara mbalimbali, wajasiriamali wadogo wadogo, lakini pia wafanyabiashara wakubwa wenye makampuni wako hapa. Watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kutazama vitu ambavyo wameletewa kwa ajili ya kununua, lakini pia vile vile kwa ajili ya kujifunza. Na hii ni OnTheStreet ya TVE kila Jumatatu na Alhamis saa 12 jioni unakuwa unanipata pale. Mimi naitwa Jackiecharlz na leo bwana nimekuletea OnTheStreet special edition kabisa kwa ajili ya Sabasaba. Mimi nataka nikusogeze kwenye mabanda tofauti tofauti hapa Sabasaba ili uweze kujifunza na kufahamu ni vitu gani ambavyo wao wamevileta. Tuko hapa hadi tarehe 13, kwa hiyo hujachelewa. Kama umekosa leo tarehe 7 basi unaweza ukaja baada ya hapa, kwa sababu mwisho ni tarehe 13. Lakini kwa kuanza kabisa tunaenda kuzicheki ngoma tatu kali, alafu baada ya hapo star wa kitaa wetu wa leo ni Sabasaba. Tutakuwa na nani ambaye atatupitisha humu ndani, nitakwambia hapo baadaye. Mimi naitwa Jackiecharlz, as I said, nimevalishwa na Tuko My Bay, lakini pia vile vile unaweza kunicheck kwenye Instagram pale Jackiecharlz. Kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea TVE Tanzania kwenye Instagram unakuwa unakipata. Tatu kali za kitaa hizi hapa hizi.
Star wa kitaa.
Bana, hii ni Star wa Kitaa. Umesha hizi cheki tatu kali za kitaa, ngoma kali ambazo zinakuwa zinafanya vizuri, na hapa muda huu hapa tunaenda kupiga story na dada Lucy kutokea TanTrade ambaye yeye atatuelekeza, atatuambia na atatufundisha kuhusiana na masuala mazima ya Sabasaba, maonesho ya biashara. Niko naye, hii ni OnTheStreet, tunapita pita mitaani. Hii Sabasaba ni kubwa sana bwana. Mambo?
Safi, niko poa mzima kabisa.
Uko poa? Zima kabisa. Sabasaba hii hapa hii.
Kweli ukisikia ile tukutane Sabasaba ndio hii.
Dunia nzima iko Temeke.
Dunia nzima iko Temeke kabisa.
Huku tunaendelea kutembea, Sabasaba tarehe 7 imekuwa ina utofauti. Tumekuwepo hapa kwa muda mrefu toka tarehe 28 nadhani, lakini leo tarehe 7 mwezi wa 7 watu wamekuwa wengi sana. Kwa nini watu wengi waga wanapenda kuja ile tarehe yenyewe ya Sabasaba?
Kwanza kwa sababu unajua leo ni sikukuu, yani tarehe 7 mwezi wa 7 ni zaidi ya sikukuu ya Sabasaba. Ni ile siku ambayo wanaiadhimisha familia na kila mtu. Ni siku ambayo hata kama mtu ulikuwa unatarajia uenda kazini, kwa sababu tayari ni public holiday au ni sikukuu ya kitaifa, hamna kazi. Kwa basically hata wale wanaingia zamu leo wamepumzika kwa sababu ni sikukuu. Lakini pia ni siku ambayo watoto wamepumzika. Kama ingekuwa katikati ya wiki, maanake watoto wangekuwa shule sasa washafungua. Kwa hiyo ni siku ambayo pia watoto wanapata muda wa kutoka na wazazi wao na kuja kama mnavyoona, yani kila sehemu imeshona. Kwa hiyo huo ndo uzuri wa Sabasaba. Na wanasema raha shughuli ni watu.
Na watu ndo sisi.
Exactly.
Okay. Mtu kuleta biashara yake hapa, kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza ana biashara yake ndogo na amekutana na wajasiriamali wadogo wadogo, anafanya fanya vipi ili na yeye awe mmoja kati ya watu ambao wanakuja kuonesha biashara zao hapa Sabasaba?
Ni rahisi sana. Unajua sisi tunapenda kuambia watu kila siku, Watanzania ni muda wetu sasa wa kuchukua fursa. Mambo ya kuogopa pale nitaingiaje, hapa unaingia ni sehemu ya Watanzania na kila mjasiriamali, uwe mdogo, uwe mfanyabiashara wa kati, uwe mfanyabiashara wakubwa, hii ni sehemu yako. Tunapokea wananchi kuanzia yani wananchi ambao wanakuja kutembelea maonyesho ni kuanzia wananchi wa kawaida hadi wale ambao ni wa hali ya juu, wote wanakuja.
Wenye biashara sasa, wale ambao wanataka kuleta na wao biashara zao labda hata mwakani, wanafanyaje fanyaje, wanatakiwa kufanya nini?
Ni kutupigia tu simu, kwa sababu sasa hivi kuanzia mwezi wa 11 tunakuwa tuko tayari online, unaweza uka register au ukaja ofisini kwetu ukachukua form.
Ofisi ndo ziko wapi wakati wote tunaendelea kutembea hapa Sabasaba?
Ni hapa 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 Sabasaba. Yani
Kwa hiyo nyinyi hata Sabasaba ikiisha ofisi zipo.
tuko hapa, yani akija hapa akimuulizia Lucy atampata, lakini basically kwa wafanyabiashara wanatakiwa kuulizia kitengo cha SAC ambao wao ndio watu wa space allocation, yani watu ambao wanagawa mabanda, viwanja ambavyo viko wazi, majengo. Kwa hiyo hao ndio watu ambao watawaulizia.
Hapa naona kuna mtaa, nimepita pita, nimekuwa nikiona mitaa mbalimbali. Hapa naona huu umeandikwa Maonesho Avenue, lakini pia kuna barabara ya International. Hizi barabara, hii ni mitaa yetu sisi, na sisi hii ni OnTheStreet, lazima tupite mitaani. Hii mitaa inamaanisha nini? Labda utuambie. Tumeanza na hapa, naamini huko mbele pia tunakutana na mitaa mingine.
Exactly. Kwanza unajua kwenye nchi yetu kwa sasa sio kwa sasa, tokea miaka kama miwili mitatu iliyopita tuliona Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ilielekezwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kila mtaa uwe na anwani ya makazi. Kwa hiyo hata ukiangalia eneo hili lina zaidi ya hekta 22, ni eneo kubwa sana. Bila kuweka mitaa ni rahisi kwa mtu kupotea. Hapa tuko CRDB, lakini mtu ukitaka kumwelekeza kwa karibu unamwambia CRDB iko katika mtaa wa International na mtaa wa Maonesho. Kwa hiyo ndio maana hii mitaa ikawa imeundwa, na mitaa hii haijaundwa tu na watu wa TanTrade peke yake kama taasisi, lakini kumekuwa kuna kamati, kuna zile tunasema wale wenyekiti wa mitaa na nini wamekuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa na mitaa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu baada ya maelekezo yake mitaa imewekwa kila sehemu, na sio leo wala jana, ni muda tu. Kwa ukiingia humu ndani kuna mtaa wa usalama, kuna mtaa wa media, kuna mtaa wa hivyo wa international, kuna mtaa wa maonesho, kuna mtaa wa SAC. Mitaa iko mingi mingi mingi.
Kuna mitaa mingi, na mmeangalia vigezo gani kama hii imeitwa labda mtaa wa International? Ni kwamba kuna vitu gani mpaka ikaitwa hivyo, na mtaa wa Maonesho kuna vitu gani, ili mtu aweze kuelewa, hata kama kuna mtoto au mtu amepotezana na mwenzie amwambie bwana, niko mtaa wa Maonesho, kuna vitu gani na vitu gani. Mlizingatia nini kuipa majina haya hii mitaa?
Kwa kweli kwanza kama unavyoona mtaa wa maonyesho ndo unaongoza kwa nyomi Sabasaba nzima. Yaani mtaa tunaoenda nao unakuja kutokea kule mwisho kabisa kunaitwa Doma, ambapo ndo shughuli zinafanyikaga za kitaifa. Lakini huu mtaa una mabenki, huu mtaa una ma restaurant, yani zile migahawa ya chakula. Huu mtaa una vyombo vya ndani, huu mtaa una viatu watoto wa shule wanaotaka viatu sijui ni. Huu mtaa una makampuni yote ambayo unayajua ambayo yanahudumia Watanzania, zile household, yani vile vitu vya matumizi ya kila siku. Kwa hiyo mtaa huu kwa kweli ulipewa hilo jina kwa sababu ndio mtaa hasa ambao umebeba watu wengi sana wanaotembelea na kuangalia vitu mbalimbali kwa wingi. Yes.
Baada ya Sabasaba humu ndani waga panakuwaje? Unajua mtu anaweza akajiuliza kwamba hili ni eneo kubwa sana, na sasa hivi tangu tarehe 28 mpaka tarehe 13 panakuwa ni sehemu moja busy sana. Baada ya hapo waga humu mnaishije jamani? Au kuna biashara zingine waga zitakuwa zinaendelea
Kwa kweli baada ya Sabasaba ile eneo bado liko open kwa Watanzania wote. Bado lina, yani liko wazi, mtu anaweza kuja muda wote. Huku ndani kuna mambo mbalimbali ambayo waga yanaendelea ile mwaka mzima. Kwa mfano, humu ndani kuna kumbi za kimataifa. Kuna ukumbi unaitwa Kilimanjaro, kuna ukumbi unaitwa The Dome, kuna kumbi unaitwa Ali Hassan Mwinyi. Hizi kumbi zote ni za kimataifa zenye full AC, kumbi ambazo ziko na kila aina ya huduma ambayo mtu yoyote anataka kuja kufanya shughuli anaweza akapata. Kwa hiyo hiyo moja. Lakini pili, humu ndani kuna majengo ya ofisi. Kuna watu hapa ndio ofisini kwao, kama ambavyo sisi Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, hizi ndio ofisi zetu, lakini kuna majengo ambayo yanakuwa empty mwaka mzima kasoro siku 16 tu za maonesho. Kwa hiyo zaidi ya Sabasaba eneo hili liko wazi, kuna biashara zinaendelea, na ninaamini kuelekea mbele makampuni mengine mengi yanaendelea kuingia na kuendelea kuchukua ofisi na kufanya hapa ni makazi. Lengo ni kwamba tuwahudumie wa Tanzania kwa ukaribu. Yaani sisi wa Tanzania kupata huduma isiwe hadi uende Posta au Kariakoo au wapi, wakati uko hapa Temeke, uko maeneo ya Ilala, uko maeneo ya uwanja wa ndege, unapata huduma, au Mbagala Kuu unapata huduma hapa kwa haraka. Na huku kuna watu wengi ujue.
sana Temeke tena?
Huku kuna watu wengi balaa.
Sasa kuna maofisi mengine naona kama hivi, hili jengo limejengwa kabisa, let's say pale mabenki yamejengwa kabisa, uwaga mnawauzia vile viwanja wajenge au ni mnawakodisha? Ikoje hii? Kuna mtu anaweza kawa na biashara yake tu anatamani kuwa na jengo lake na yeye humu ndani ya Sabasaba, process zikoje? Anauziwa kwa kiwanja pale, eneo linakuwa la kwake au anakodishwa?
Kiwanja cha Sabasaba ni kiwanja ambacho ni mali ya serikali ambacho kinasimamiwa na kiko, yani mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania ndio inakisimamia. Kwa hiyo kupitia wizara yetu ya biashara na viwanda, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara inaliangalia eneo lote hili. Kwa hiyo hakuna mtu anayemiliki kiwanja au anayemiliki jengo. Unakodishiwa eneo. Kwa ukitaka kujenga utapata mkataba maalum ambao utakuruhusu kujenga, lakini hata ukijenga sio mali yako. Unapomaliza maonesho unatukabidhi funguo zetu.
Mimi nimejenga, nimeweka vioo, nimeweka AC, vile navitoa.
Unatukabidhi eneo letu. Yaani unaacha kila kitu ambacho umekiweka. Kama umeweka AC usitoe AC zako, unaziacha. Kama unataka kutoa sawa, lakini sisi unatukabidhi eneo letu na hilo jengo linakuwa bado liko chini yetu. Yeah.
Okay, kitu gani ambacho ungependa kuwaambia sasa wafanyabiashara? Tukimalizana na wewe, tunataka twende huko tukazungumze na baadhi ya wafanyabiashara ambao wako humu ndani ili tuweze kuwaonesha Watanzania ni vitu gani ambavyo vinapatikana hapa. Kitu cha kuwaambia wafanyabiashara lakini pia Watanzania ambao wamekuwa wakitembelea maonesho haya ya Sabasaba.
Jamani, kwanza nawakaribisha kwa wingi. Sabasaba mwaka huu yani ni ya kitofauti sana kama mnavyoona. Na nawakumbusha tu Sabasaba sio kwa ajili ya watu wa aina fulani au sio sehemu tu ya kuja kufanya shopping. Safari hii tuna kitu kinaitwa high tech ambayo ni mageuzi ya kiteknolojia. Tuna mabanda ya watu wa kimataifa mbalimbali ambao wamekuja na teknolojia za AI, yani ile artificial intelligence iko hapa. Kuna watu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam watafanya kongamano hapa la kuhusu mambo ya artificial intelligence. Ninajua wanaonisikiliza na kuniangalia muda huu wengi ni vijana. Kwa hiyo please vijana mje msogee, lakini pia watu wazima ambao mko curious au mna hamu ya kutaka kujua mageuzi ya teknolojia, hapa ndio sehemu yake. Tunataka tuonyeshe watu jinsi ambavyo maonesho ya kimataifa yanatakiwa kuwa. Lakini sio hivyo tu, maonesho haya yanaenda hadi tarehe 13. Hakuna banda litafungwa. Mabanda yote yataendelea kuwa wazi, wafanyabiashara wataendelea kutoa huduma na wataendelea kuuza, na mataasisi ya serikali yataendelea kutoa huduma kama kawaida. Kwa hiyo leo sio siku ya mwisho, tutakuwa hapa kila siku kuendelea hadi tarehe 13 ambapo tutafunga. Na bado katika kila siku tuna makongamano mbalimbali. Kwa mfano, tuna siku za kimataifa. Tuna siku kama inakuja ya Iran Day ambayo itakuwa ni Iran National Day, utaona utamaduni za Iran. Jana tulikuwa tuna China National Day. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na siku za mataifa mbalimbali. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunawaleta watu katika kuelewa na kupata ile exposure, yani kuweza kujua tamaduni mbalimbali za nchi nyingine. Kwa hiyo karibuni sana sana sana.
Sawa. Bana, tulikuwa na dada Lucy hapa mwanzo tu kabisa hapa. Kwanza yeye atuelezee kuhusiana na Sabasaba kwa ujumla, maonesho ya biashara, na haya ni maonesho ya 48. Hatujamalizia hapa OnTheStreet, bado tunaendelea kuzunguka humu ndani. Tutaenda kuzungumza na Watanzania ambao wamejitokeza hapa, lakini pia maonesho, mabanda tofauti tofauti ambayo yako hapa, ili tuweze kukuonesha wewe ambaye uko nyumbani upate hamasa ya kuweza kufika hapa. Bado naendelea kutembea tembea na dada Lucy kutoka TanTrade, na hapa ametufikisha. Tumeingia ndani bwana. By the way, mwanzo tulikuwa nje kule, hapa tumeingia ndani katika hii sehemu pameandikwa Made in Tanzania. Hii Made in Tanzania hii ni vitu ambavyo vinapatikana hapa kwetu au ni nini? Yani kwa nini hii sehemu imeitwa hivyo?
Made in Tanzania hii ni sehemu rasmi ambayo inaonesha, yani just a glimpse, yani kwa uchache vitu vizuri ambavyo vinapatikana katika nchi yetu. Kwa ukija kwenye banda hili kama ambavyo umeliona, kwanza linavutia, lakini lina wadau wa Kitanzania ambao wana viwanda vidogo vidogo au hata kama wanafanya production lakini wanaifanyia hapa Tanzania. Kwa hiyo mtaenda kuongea na mmoja wa wadau ambao tuko nao hapa, ambaye yeye anatengeneza bidhaa zake hapa Tanzania na anaziuza hapa Tanzania, na labda anaweza kutuambia pia ameanza kufanya export, sababu sisi kama TanTrade moja ya jukumu letu kubwa ni kuwawezesha wafanyabiashara wadogo, wakati na wajuu kuweza ku excel, yani kufanikiwa na kuweza kuuza ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ninaomba yes, msogee kwa hapa. Okay.
Mambo, jina lako kwanza, bidhaa zako zinaitwaje?
Poa. Okay, jina langu ni Sheima Sef Abdallah. Bidhaa zangu kampuni ni Zanzi Oil Organic.
Ni vitu gani vinatengenezwa na nini?
Sisi tunatengeneza bidhaa za asili, vipodozi vya asili kwa kutumia mimea tofauti tofauti, maua, matunda, spices, yani dawa. Tunatoa katika maua, tunakuwekea katika chupa. Hatujatia chemical ya aina yoyote.
Hivi vipodozi havichubui? Sio sijui mambo, yani ni vile vile ulivyo ukipaka ndo hivyo hivyo utakavyo.
Usema unang'aa, una glow, unaonekana ngozi yako ina afya, tofauti na mwanzo.
Na hapo hapo unaona, wala usio na wasiwasi, na ni guarantee, haijakufaa unarejesha pesa zako kamili, 90 days guarantee.
Kwa hapa tuko hapa kwenye banda hili la Made in Tanzania, lakini baada ya hapa waga unapatikana wapi? Lakini pia bidhaa zako watu wanaweza wakazipata vipi?
Okay, tutakuweko Zanzibar, uwanja wa ndege kwa Kira Car Wash. Na unataka mawasiliano nitaje namba?
Yes, Instagram page labda.
Yani kote utanipata kwa jina Zanzi Oil Organic. YouTube, Instagram, Facebook, Snapchat, TikTok, mot Zanzi Oil Organic. Na kama unataka namba ya WhatsApp au mawasiliano ya kawaida, nikutajie namba 0777 704 68 24 6.
Unawashauri nini sasa Watanzania katika kutumia vitu hivi vyetu vya asili ambavyo tumevitengeneza sisi wenyewe hapa?
Na washauri watumie vitu vinaotoka direct kutoka katika miti, kwa sababu ile ndo dawa, sio kemikali. Kwa sababu chemical ukitumia baada ya muda utaona unapata maradhi ambayo hujategemea kupata, na hakuna mtu anapenda kupata maradhi alikuwa haya. Yes.
Naitwa Zoo Collection, ni muuzaji wa vipodozi vya aina mbalimbali kuanzia mtu wa chocolate, black beauty, mtu mweupe mwenye kutaka rangi asio kama mimi. Tunakwambia rangi moja mwili mzima, rangi ya pesa, rangi ya kitajiri. Kwa sasa hivi niko katika maonyesho haya ya Sabasaba, maonyesho ya 48. Napenda sana kuwashukuru TanTrade kwa fursa hii wanaotupa vijana na wafanyabiashara wadogo kuendelea kupata fursa mbalimbali, maanake tunaonana na watu tofauti, tunajifunza vitu mbalimbali, tunarekebisha material ni mengi, tunajua ni wapi tunaweza tukapata masoko. Kwa hiyo vijana wenzangu, wafanyabiashara wadogo kama mimi, endapo mtasikia TanTrade wanatangaza hii fursa, ni vizuri kuwahi na kukimbilia, maanake ina benefit sana katika biashara zetu. Inatupa confidence, inatuongoza, inatupa kujiamini katika eneo mbalimbali hasa za ukuzaji wa biashara. Karibuni sana Sabasaba, rangi moja mwili mzima. Niko katika ile eneo la Mwandolo hapa wanapocheza watoto na Nida Zoo Collection na tamba maeneo haya. Asanteni sana EFM.
Tuko hapa kwenye maonesho ya Sabasaba tukiwa na banda la wizara ambalo ni mahususi kwa ajili ya kampeni ya kitaifa ya huduma ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, kwa Kiingereza inaitwa Mama Samia Legal Aid Campaign. Na katika banda hili tunatoa huduma mbalimbali za kisheria ikiwemo ushauri wa kisheria, lakini pia tunawasaidia wananchi kuwaunganisha na mawakili wa kujitegemea ambao wanatoa huduma za msaada wa kisheria bure. Wako wasaidizi wa kisheria kutoka mashirika mbalimbali ya wasaidizi wa kisheria ya mkoa wa Dar es Salaam. Wako mawakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Na huduma ambazo tunazitoa kama nilivyosema ni ushauri wa kisheria, elimu kuhusu masuala mbalimbali ya kisheria, tunaandaa nyaraka za kimahakama, tunafanya utatuzi pia wa migogoro. Kuna wale ambao wanakuja tayari wana migogoro lakini wanakuja pande zote mbili. Kwa hiyo ni huduma mbalimbali ambazo tunazitoa za kisheria, na huduma hizi zinatolewa bure bila malipo yoyote. Lakini pia tunazo nakala za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wananchi wakipita hapa, baadhi tunawapatia nakala ya katiba za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunavyo vipeperushi mbalimbali ambavyo vinatoa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisheria. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wajitokeze kwa wingi kupata huduma hii ambayo inapatikana hapa bure, na tutakuwepo mpaka tarehe 13 ya mwezi wa 7.
Naitwa Shamimu Mdee, mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma kutoka Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi nchini Tanzania, yani PSPTB. Nitumie fursa hii adhimu kukukaribisha wewe mdau wetu wa mnyororo wa ununuzi na ugavi. Karibu sana katika maonyesho ya 48 ya biashara za kimataifa, yani Sabasaba. PSPTB tuko ndani ya jengo la Wizara ya Fedha. Ukiingia tu pale mapokezi utaona banda zuri sana linavutia, ndio PSPTB. Mzazi, mlete mwanao. Wanafunzi ambao mnasoma degree ya kwanza, iwe ya ununuzi na ugavi, iwe ya usafirishaji, iwe ya masoko, kuna mtaala mpya ambao tumeanzisha PSPTB, itakusaidia wewe kufanya mitihani ya bodi na uwe mtaalamu wa ununuzi na ugavi. Lakini pia wadau wetu mbalimbali mlipo makazini, uwe kwenye sekta binafsi au sekta za umma, karibu kama una changamoto katika mfumo, kujisajili vizuri, kama unataka kulipa ada yako, kuomba wanachama, labda unataka kufanya mitihani na vingine vingi vinahusiana na PSPTB, ndio wakati mwafaka. Tuko hapa mpaka tarehe 13. Karibu sana PSPTB, tumejikita kwenye ubora.
Niko hapa kwenye banda la Rita na pembeni yangu niko na katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, mama yangu Bi Mary amefika hapa leo kwa ajili ya kujionea shughuli zote ambazo zinakuwa zinaendelea katika banda hili. Mama, karibu sana kwanza.
Asante, nashukuru sana.
Okay.
Sisi ni OnTheStreet bwana, hichi kipindi kinaitwa OnTheStreet, kinapatikana TVE na tunapita katika mabanda tofauti tofauti hapa Sabasaba kwa ajili ya kuwaeleza Watanzania vitu gani ambavyo vinapatikana. Maonesho ya 48 ya biashara na ninyi pia banda lenu liko hapa. Kwanza unayazungumziaje?
Mimi tumeyaona maonyesho haya yamefana sana kwa sababu kwanza mwitikio wa wananchi ni mkubwa. Wananchi wameitikia kwa ajili ya kupokea elimu lakini na huduma uwandani on site, wananchi wamekuja kupata huduma. Lakini pia tunaishukuru sana serikali kwa mipango hii na kuweza kuwezesha, sababu ni swala la kibajeti kwa upande wa serikali, lakini na sekta binafsi na wananchi pia wajasiriamali, wote kwa pamoja tumeenda pamoja kwa ajili ya kulifanikisha na kuyafanikisha maonyesho haya 48 ambayo yamefana sana kwa kwanza kuwasogezea wananchi huduma, lakini pia kuendelea kutoa elimu, lakini na kufanikisha swala hili katika mwonekano mzuri sana.
Okay, mama wewe una jambo gani la kuambia Watanzania ambao wamefika na ambao bado hawajapata nafasi ya kutembelea banda hili la RITA?
Wizara ya Katiba inazo taasisi ambazo inazisimamia na kuratibu uwajibikaji wa majukumu na kuwahudumia wananchi. Mojawapo ya taasisi ni RITA. RITA wanahusika na masuala ya usajili, udhamini na ufilisi. Kwa hiyo kwenye masuala ya usajili ni usajili wa vizazi na vifo. Kwa hiyo wananchi tumeona mwitikio mkubwa sana katika maeneo ya viwanja hivi vya Sabasaba vya maonyesho. Wito wetu ni kwamba wananchi wa manispaa ya Temeke jirani karibu kabisa na uwanja huu, lakini na manispaa nyingine zote tano za Dar es Salaam pamoja na mikoa jirani wajitokeze zaidi kwa ajili ya kupata usajili wa vizazi, hususan watoto ambao chini ya miaka 5 wanapata usajili wa vyeti bure vya kuzaliwa, lakini wale ambao wamezidi umri huo pia wanalipia gharama kidogo. Lakini swala lingine ambalo tunatoa wito kwa wananchi ni kuja kwa ajili ya swala la wosia na mirathi. Swala hili limekuwa na changamoto kidogo, hususan pale ambapo wapendwa wetu wameondoka hapa duniani, kunakuwa na migogoro itokanayo na vifo ambavyo marehemu anakuwa hajaacha wosia. Kwa hiyo RITA wanaandaa, wanahifadhi wosia tena bure. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kuambia ndugu, jamaa, marafiki, majirani, familia wote tuje tupate huduma hii ya masuala ya mirathi ambayo itaweka vizuri kumbukumbu za mali ambazo tumezipata na kurahisisha swala la mirathi pale ambapo maisha yanakuwa yamefikia mwisho. Kwa hiyo tutumie nafasi hii.
Niko kwenye banda la RITA na hapa naenda kupokea maoni tofauti tofauti kutoka kwa Watanzania ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kupata elimu kutoka katika banda hili, lakini pia katika maonyesho haya ya 48. Mama hapa alikuwa anamsikiliza katibu kwa makini kabisa, naamini atakuwa amemwelewa. Mama, kwema?
Kwema hali?
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Umefika toka muda gani hapa ikiwa leo ni siku ya Sabasaba yenyewe?
Nimefika saa 7.
Okay, na kubwa zaidi mpaka ukasema ngoja nisogee hapa katika banda hili ni kitu gani?
Kubwa zaidi ni cheti cha mtoto. Na tulivyomsikiliza mkuu alivyosema, alivyotupa usia kwamba tuandike usia kabla hujafa. Kuandika usia sio kujichulia, hapana, ila ni jambo la leo na kesho, ili hata kesho umeondoka uache watoto kwenye hali ya usalama. Ndio nilichomuelewa.
Tuko na mzee hapa. Kwema? Uko vizuri?
Akwema, tuko vizuri.
Alichokizungumza katibu hapo umekisikiliza kwa makini. Una uhusia gani sasa wewe kwa Watanzania ambao bado hawajapata nafasi ya kusogea katika maonesho haya ya 48?
Anawahusia wafike waje wachukue vyeti.
Ni cheti gani ambacho umekuja kukifuata leo hapa?
Wangu mwenyewe.
Cha kuzaliwa. Mpaka leo ulikuwa huna.
Haiko bado.
Lakini unaamini katika maonesho haya unaenda kupata cheti chako?
Naamini.
Uko na karatasi yako hapa hapa, sijui ulikuwa unaenda kujaza kitu gani, labda utuambie.
Nilikuwa najaza ili mtoto apate kile cheti cha kuzaliwa.
Okay.
Ndio.
Kitu ambacho amekizungumza katibu hapa siku ya leo, unaenda kuambia nini majirani nyumbani kule ambao hawajapata nafasi ya kusogea hapa katika maonyesho haya ya 48 ya biashara, wakati RITA pia tuko nao hapa?
Wajitahidi wasogee ili wapate vitu vyote ambavyo ameelezea mheshimiwa. Kwa mfano kuna vyeti vya watoto vinasaidia sana. Vile vile mambo ya usia nayo yanasaidia.
Sawa mama, tunashukuru sana.
Asante sana.
Lengo kubwa la OnTheStreet Jumatatu hii hapa ilikuwa ni kukupitisha katika maeneo tofauti tofauti ya hapa kwenye maonesho ya 48 ya biashara Sabasaba. Tumezungumza na dada Lucy kutoka TanTrade ambaye ametuelezea kwa undani kabisa kuhusiana na maonesho haya, ambapo ametuelezea kuhusiana na mitaa, lakini pia vile vile biashara mbalimbali ambazo zinapatikana hapa Sabasaba. Na leo Jumapili ni kilele, ama naweza nikasema ndio ile sikukuu yenyewe Sabasaba yenyewe, tarehe 7 mwezi wa 7 2024. Lakini sisi leo Jumatatu ndo tunaitazama hii OnTheStreet, ambapo leo tulikuwa humu ndani, na hapa nilipo bwana, niko karibu na mabanda ya Wachina ambapo tulipita kwa ajili ya kuzungumza na banda la Rita, lakini pia vile vile hapa nyuma yangu ni banda la Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Ni moja kati ya mabanda ambayo yanapokea watu wengi kila siku. Una shida ya kitambulisho cha taifa, basi unaweza ukafika hapa Sabasaba kwa sababu ofisi zao zipo na wapo hapa hadi tarehe 13. Lakini pia masuala ya vyeti vya kuzaliwa, lakini pia vile vile na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na RITA, wako na banda lao hapa. Uhamiaji pia wako na banda lao hapa. Ukiachana na hawa, kuna vitu vingi sana ambavyo utavipata hapa Sabasaba. Biashara mbalimbali zinapatikana hapa, unaweza ukafanya manunuzi, lakini pia vile vile unaweza ukapata msaada wa jambo lolote lile ambalo wewe unakuwa unalihitaji kwa uharaka zaidi. Hii ni special edition ya OnTheStreet Sabasaba. Jina langu ni Jackiecharlz. Big shout sana kwa kila mmoja ambaye anaendelea kutazama OnTheStreet, na leo tulikuwa Sabasaba, taendelea kupita pita alafu tuwaambie, lakini pia kama utafika hapa unaweza pia ukaniambia kupitia Instagram pale @JackieCharlz, ila kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea unakuwa unakipata kupitia TVE Tanzania kwenye Instagram, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni EFM Tanzania. The man behind the camera anaitwa Juma Lux. But until next time, big shout sana kwa Tuko My Bay, anahakikisha mimi napoa, anahakikisha mimi napendeza, si ndio? Hii ni OnTheStreet, mpaka Alhamis tena tunakutana TVE.